Asanteni sana Wakenya. Kwa majina, mimi ni Lang'ata 001. Mimi ni disciple wa opposition. Mimi ni disciple wa one term. But kusema ukweli, nimehuzunika. Kwa nini nimehuzunika? Because our pillars, our front fathers, our warriors hawataki kureact. Tuambiane tu ukweli, tunasema ndio nataka kwenda kushinda Ruto, na kama hatuna structure, hatuna agenda, hatuwezi shinda huu msee. For example, jana niliona mambo ya opinion poll imetoka, Ruto akiwa na 32, Kalonzo 13%, Sifuna 12%, Matiang'i 12%, others walikuwa na race hapo 12, around 8, 7 na wengine 2%. Na ukiangalia all of these people ni all, ukiangalia Sifuna ni a pillar of one term, ukiangalia Matiang'i pillar of one term, ukiangalia Kalonzo pillar of one term, ukiangalia hata hao wenye walikuwa nyuma nyuma pillar of one term. Now, just a simple mathematics, Ruto anaenda kuanza race na 32%. Sisi bado tunajikokota jikokota jikokota. Why can't we come out tupatiane highway that okay, wa Kenya number one, kama ni Kalonzo akuwe number one, kama ni Sifuna akuwe number two, so that tujue yule ambaye tutoroka mapema, tuanze kuangalia counter, jinsi tuta counter hizo kura. Na kitu ambayo nimekuja kudiscover hapa Kenya, yule ambaye anatusumbua sana ni watu wawili. Wale ambao wanatusumbua katika hii siasa ni watu wawili. Mmoja wao ni Uhuru Muigai Kenyatta, wa pili ni Rigathi Gachagua. Hao watu wawili wanasumbua familia ya one term sana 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 sana. Ni heri ukweli leo isemwe iishe. Leo lazima niseme tu ukweli. Rigathi Gachagua anataka sukume wall yake. Uhuru Kenyatta anataka sukume wall yake. Then wanataka tukue in one family. Tuende to force mtu ambaye ametengeneza unit. Unit Ruto sasa ametengeneza soldiers wake. Ruto akiwa rais, wakiendelea hapo wakaongeza kufanya recruitment. Mtu kama Oburu amepewa AK47 ashakuwa tayari. Watu kama kina Tandi, watu kama kina Mbadi, au watu ready washajipanga. Sisi tunauliza very simple thing, tupatiwe line up. Hao watu hawataki kutoa line up. Nimejaribu kuforce line up, wengine wakaanza kunipiga nayo online. Mimi nataka kusema hivi, is heri tupange line up yetu mapema, tujue yule ambaye atatuacha. Na kwa hiyo mimi nataka kusema hivi, nikiangalia hizi line up zote, line up yetu ya one term, mimi naona heri tupoteze huyu mtu anaitwa Matiang'i. Huyu mtu anaitwa Matiang'i ndio mtu, heri tupoteze Matiang'i mapema mapema, tuangalie cover up. Heri tupoteze hizo kura 400,000, tuangalie cover vile tutacover hizo kura, kwa sababu Uhuru hawezi kuwa anakuja kuweka ndume wawili anasema ati hiyo ni kukomboa Kenya. Uweke Matiang'i na uweke Sifuna, then the other side huyu Rigathi Gachagua pia ndo huyo na watu wake. Nikitaka kusema hao watu wawili wanatupatia shida. Juzi last week pale Ol Kalou tuliona matamshi za Rigathi Gachagua jinsi alivyokuwa anaongea. It is a very clear sound that hao watu hawataki hii Kenya ipate change. Tuambiane tu kweli. Saa hii kuna lot of confusion in Ol Kalou. Tusidanganyane, a lot of confusion iko pale Ol Kalou. Imefika hadi maraia wanakuwa confused kwa sababu hatuna clear structure. Jubilee wamesimamisha, DCP wamesimamisha. They want to face one person ambaye ni William Samoei Ruto. How can you face a system with a divide structure? How? How? Alafu kesho tukishashindwa tunasema ni state machineries. Yet they are very simple, simple blunders. Very, very petty, petty blunders ambazo sisi wenyewe tunajiletea. Ruto amesimamisha candidate mmoja. Huyo ni mwenye anatoka kwa two term regime. Wale ambao wamesimamisha watu wa one term regime wamesimamisha watu kama wasita. Can six people Beat one person. Unajua ile kura ile mtu itakuja kwa block, sisi hao wengine wata divide. Sio mimi nataka kuambia wale ambao wanasukuma propaganda. Mimi nataka kusema hivi, watu wa opposition hawana clear structure. Tuambieni ukweli, I'm one of them na nimekuwa affected. Na kama mnataka Attorney General, munipatie, naweza hata kwa advice. Jinsi tutashinda hao watu. Hatuwezi kuwa tunajidanganya danganya, tunajidanganya danganya, ati tunataka kutoa Ruto. Na hatuna clear structure. Saa hii jana niliangalia press ya United Opposition. Badala muende mtoe press na wananchi, mubonge na wananchi, muenda kutoa press chini ya miti. Watu wa saba, watu wa saba jamani. There are some things that we are doing, we as a one term people, but will cost us. Niliuliza Sifuna, "Sifuna, which structure do you have?" Sifuna ananiambia, kura tutapiga, tuta protect. Hiyo ni kura gani uta protect kama huja mobilize? Tuambiane tu ukweli. Nikauliza Kalonzo, ndugu yangu, which structure do you have? Unajua tutapiga kura na tulinde. Kura gani hiyo utapigiwa na ulinde kama huja mobilize? Sometimes you need to be serious. Tuache kudanganyana ati oh, tutashinda Ruto. Oh, kama tuna clear structure ya kutoa huyu mtu hatutafaulu. Na nikiangalia huyu mtu mjue Ruto kuna lot of historia. Wakenya, mimi nataka kuambia Ruto kuna lot of historia. Uende uangalie the behind winnings of Uhuru Muigai Kenyatta was William Samoei Ruto. Alishinda Raila two times. Actually hii ya 2022 ilikuwa the third time. Juu alionyesha Raila dust 2013, wakaonyesha Raila dust 2017, wakaonyesha Raila dust 2022. Na that was a very clear indication wale Wakenya ambao wanategemea Uhuru Muigai Kenyatta, wale ambao wanategemea Uhuru Muigai Kenyatta, nawaambia tutafeli asubuhi na mapema. Juu huyu mtu ana structure, ajui aende wapi, a confuse element, a confuse element hadi imefika mahali Rigathi Gachagua ana control. Surely Rigathi Gachagua ana control politics of Kenya. Rigathi Gachagua, a just one term MP ana control. Sometimes you need to be serious bwana. Sometimes you need to be more serious. Tusipojipanga, mimi naye nataka kusema wazi, mimi kama opposition hamutakuwa na structure, nitaenda hata nitafute Pastor Ng'ang'a tuweke bid akuwe rais wa nchi hii. Nimekubali hata kutafuta Pastor Ng'ang'a, nitafute Pastor Ezekiel, mmoja kuwe president, mwingine kuwe deputy president, ama nitafute Pastor Kanyari. Mmoja kuwe president, mwingine kuwe deputy president, na tusonge mbele, tusonge mbele. Juu nyinyi watu wa opposition hatuoni kama mko na structure, na mimi nataka jinsi Ruto anaweza enda nyumbani. Kama hamuna alternative structure, niko tayari next week naanza kutafuta Pastor Kanyari, tukae chini tuongelee mambo ya kubadilisha Kenya, kuwa hata rais wa nchi hii. This time hata Kenya pia chague pastor. At least tunaweza ona change katika nchi kama hii. Ezekiel ako pale. Au pastor pia wapewe nafasi wanaweza ongoza hii nchi. Yes. Juu nyinyi opposition mmepewa nafasi ni kama mmeogopa William Samoei Ruto. Wacha sasa tupatie Pastor Kanyari na Pastor Ezekiel na kina Pastor Ng'ang'a wajipange, John anaweza toa mapepo. Mimi naye sikubaliki kulose. Nyinyi kama mshaogopa Ruto, mnashaogopa kulose. Mimi niko kubali, nimekubali, mimi siwezi kubali kulose. I can't. I can't, my friend. Mimi siwezi kubali kulose. Mkilose mlose peke yenu. Na mkilose mimi natafuta presidential candidate wengine. Hey, hata wao pia wanataka kuwa rais wa nchi hii. Si lazima watu wabembelezane. Nikimaliza nataka kusema hivi. Watu wa Ol Kalou, najua leo mtakula mzuri pale.